Na wamiliki wa baa wamelalamikia kuwepo kwa watu fulani ambao wanatumia operesheni ya serikali ya kukabili dawa za kulevya na pombe haramu kuwahangaisha. Mwenyekiti wao Francis Mbogo anasema kwamba wamepata hasara kubwa tangu serikali ilipoanzisha msako huo kufuatia mianya ambayo wahalifu wanatumia kuwapunja pesa. Amesema hayo leo hii hapa Nairobi wakati wa kikao kilichowaleta pamoja washikadau mbalimbali wa sekta hiyo.
People die of consuming, operations and crackdowns are conducted, but they are always diverted. Instead of fighting the illicit liquor, brewing, selling and consumption, it ends up being about closing time of bars, denying bars licenses, and so forth.
Sisi watu ambaye tuko legitimate business wanatuumiza, na ningeomba our deputy president ajue kwamba sisi tuko tayari kufanya na kazi na yeye, na akitaka kusaidika, we are the people in the industry. Sisi ndio tunajua, sisi ndio tutawachomoa hawa watu kwenye mashimo zao, na tunaomba waendelee kuwashika. Ile kitu tunaongea ni kwamba wawachane na biashara zile ambaye ziko license, biashara zile haziuzi pombe haramu, biashara ambaye ni genuine.
You cannot be a nation that prides itself as following the rule of law, but when it comes to some sector like what we are here today, you have someone standing up from a podium anywhere and saying that all liquor licenses in this county are withdrawn. There's no law like that. And what we are saying and what we are urging the government is to listen to us. We understand that there is need to fight illicit alcohol and all those other issues. We are the people to help do that. But we urge the government to do that following the law.
At the end of the day, we want you to have a conducive business environment, and we want you to be able to conduct your business in a friendly manner and to pay your licenses so that we can get the revenue to bring the development that Nairobians deserve.
Na mtazamaji, ninakushukuru sana kwa kuungana nasi kwa taarifa.